Lakini leo nataka nizungumzie namna ambavyo mtu anatakiwa aombe anapokuwa ameokoka. Na nikianzia hata kwenye eneo la maziwa utagundua kwamba maziwa nilisema sio chakula laini kama wanavyosema watu. Maziwa ya mama kwa mtoto ni kwa sababu ya kumwekea virutubisho ambavyo vitakuwa vinaleta kitu kinaitwa kinga juu ya magonjwa katika maisha yake. Anapokuwa mtoto anakunywa maziwa ya mama moja kwa moja baada ya kuzaliwa, wanasayansi wanasema ina virutubisho ambavyo vinaweza kuweka mfumo wa kinga katika mwili. Haleluya. Na ule mfumo wa kinga katika mwili unasaidia yule mtoto kukabiliana na magonjwa yatakapotokea akiwa katika maisha yake baadaye. Atakabiliana na magonjwa na vitu ambavyo vinakuja kinyume na afya yake. Lakini pia maziwa yanakuwa yanampa hali fulani ya kunawiri, tofauti na kama angekunywa maji au uji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kutokea pale unaelewa kwamba, na nikasema kwamba maziwa pia yanamkuza mtoto. Akianza tu kunywa maziwa ya mama anaanza kukuzwa, anabadilika, anabadilika hatua hadi hatua. Kwa hivyo nikasema kwamba chakula cha kiroho cha mwanzoni katika maisha ya mtoto, mtu anapozaliwa na katika ufalme wa Mungu anaokoka, huwa inamfanya aanze kukua. Sasa nataka niseme kitu kimoja leo, na nitaomba mnisikilize sana kuelewa. Mimi niliokoka ni takriban sasa miaka 20 tangu nimeokoka. Na kuna kitu ambacho mimi Mungu alinisaidia wakati ninaokoka, nacho kinaitwa maombi. Mimi niliokoka nikawa katika mazingira fulani ambayo yalikuwa na vita sana, yaani ilikuwa ni hatari. Na baada ya kuokoka, kuna kitu kimoja tu Mungu alinifundisha: naenda kanisani uwe unaomba. Na kuinuka kwangu kulitokea kwenye maombi. Nataka nifundishe kitu kimoja ambacho natakiwa muwe makini nacho. Baada ya kuokoka, lengo la mtoto kuzaliwa natakiwa akue awe mtu mzima, si ndio? Akishazaliwa hatakiwi kuwa katika hali ya kushikiliwa na mama mpaka awe na miaka 20. Anakuwa hatua hadi hatua hadi afikie utu uzima. Haleluya. Ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Ndivyo ilivyo katika huduma ya kimungu. Unapookoka, unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, safari yako ni ya kukua kutoka katika utoto, uchanga mpaka utu uzima wa kiimani. Sasa unapokuwa umeokoka, kuna vitu huvijui. Nisikilize vizuri sana. Cha kwanza, hata huyo Yesu uliyempokea haujamjua vizuri. Umempokea kwa kuwa umesikia neno na umeamini, lakini kumjua utendaji wake, nataka nikueleze kitu ambacho kama utakielewa leo unaweza ukafika mbali. Namna anavyotenda, yani ule utendaji wake, zile nguvu zake, ana nguvu za kiwango gani, anatendaje kazi, hili linatokeaje, anafanya nini katika dunia. Mtu akimpokea Yesu anafanyaje mpaka mtu anashinda dhambi, anashinda mauti, anashinda kuzimu, anaweza kuwa na ujasiri wa kusema sitakufa? Nini kinachotokea? Kwa lugha rahisi, mtoto mdogo hawezi kuyajua yote. Ni lazima aanze sasa hatua za kukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ili upate kukua wakati umeingia kwenye ufalme wa Mungu, umeshampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima mtu huyu sasa aanze kuomba. Na kitu cha kwanza atamwambia Bwana, nifundishe kuomba. Usiwahi kusema unajua, ila ukishaokoka na ukaja kwa Mungu aliye hai, ukamjua, ukampokea Yesu, cha kwanza ambacho lazima ukishughulikie katika maisha yako, nifundishe kuomba. Wanafunzi walimwambia Yesu, amewachagua wao ni mitume, lakini akamwambia Yesu, tunaona unavyoomba hatuwezi, unavyokuwa unaenda milimani sisi tunashangaa tu. Bwana, tufundishe kuomba. Haleluya. Na unajua maombi Ni ya muhimu sana na ni ya msingi sana katika maisha ya mtu ambaye ameuanza wokovu au ameanza kuikulia imani ya kweli. Na ukweli ni kwamba huwa hajui kuomba. Amen. Nikikwambia uombe masaa matatu hapo utanishangaa, mtumishi unasema nini? Ni kwamba hujui kuomba. Nauliza masaa matatu tunaomba nini? Tunarudia maneno au tunafanya nini? Si ndio? Tunaniuliza tunarudia Yesu Yesu au tunafanya nini? Maana masaa matatu kuanzia saa 8 si mpaka saa ngapi? Tunaombaje? Bila shaka mtu akiuliza hivyo utajua hajui kuomba na haelewi aombeje. Kwa hivyo ni lazima uanze kumwambia Mungu hapo hapo, nifundishe kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewa kweli? Na kufundishwa kuomba ni kwa sababu katika ufalme huu hatuwezi kuendelea bila mawasiliano. Na mawasiliano ndiyo maombi. Lazima tuwe tunaongea na Mungu na kumsikiliza anasema nini, anataka nini kwa wakati gani. Sasa lazima ubadilishe mfumo wako, uanze kumwambia Mungu, nifundishe kuomba, nifundishe, sio kusali. Samahani, sijasema kusali. Nimesema kuomba. Unaweza sifiwe. Haleluya. Nifundishe kuomba. Bwana, nifundishe kuomba. Na utarudia maombi hayo ukimtafuta Mungu kwa namna zote, kwa sababu ndiyo njia. Haleluya. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, tufundishe namna ya kuomba. Na walipouliza, yeye akawajibu, akawafundisha. Mkitaka kuomba au mkitaka kusali kwa lugha ya kawaida, salini hivi, kwa sababu walikuwa hawajui na ilikuwa inawabidi kuomba, maana wamekuwa watoto katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaisoma hiyo kwenye sura ya ngapi? Itakuwa ni sura ya 6 ya Mathayo. Anazungumzia namna ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Haleluya. Na anafundisha ile sala ya Bwana yote. Haleluya. Akaanza kuwaeleza namna hilo swali waliuliza awali, sasa anawajibu hivi ndivyo ipasavyo kuomba. Akaanza kuwaeleza. Utasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, uelewe namna ambavyo yeye aliwaeleza namna ya kuomba. Utaenda mpaka ule mstari wa 12. Alikuwa anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Haya, nipaache hapa kwa sababu sipo ninapopataka leo. Haleluya. Hiyo ni eneo la kwanza. Na eneo la pili ambalo unatakiwa uombe, na ndio nataka nilizungumzie kwenye ibada ya leo. Unajua watu wengi wanakiri wokovu, lakini huyo waliye naye hawajamuelewa. Ni kama unaishi na mama yako lakini humjui. Ni kama unaishi na mtu ndani lakini haumjui. Siku moja akigeuka akakuchoma kisu, ndio kumbe alikuwa jambazi. Namjaribu kutoa maana. Kumbe alikuwa mwizi, ameiba pesa zangu zote. Sikuwa namjua, ila nilikuwa naye hapa. Sasa Yesu ana sura na umbo la ajabu. Nikisema ajabu sio maana yake kwa ubaya, maana yake utendaji wake sio wa kawaida. Mamlaka yake, nguvu zake, uwezo wake. Na watu wanaweza kaa kwenye wokovu wasiuone uwezo wa Mungu kwa sababu hawakwenda hatua baada ya kukiri maombi ya toba na wokovu. Hawakwenda kwenye hatua ya kutaka kujua huyu Yesu yukoje, mamlaka yake, utendaji wake, hivi ilikuwa kuwaje mpaka kaniokoa kutoka kwenye hali kama ile, nini kilifanyika? Watu hawatafuti kujua hilo, na ukishakoma kutafuta kujua hilo hautakuwa kiroho. Utakiri wokovu, utakuwa kanisani, lakini hakuna kitakachotokea maishani mwako, kwa sababu kuna mahali umefungiwa.
haupajui. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa kweli? Nataka nikufundishe maandiko hayo, kitabu cha Waefeso sura ya 4. Hapo ndipo nilikusudia leo tupaangalie sana kwa kina kwa muda mfupi tulionao. Mambo haya yanahusu ufalme wa Mungu kamili. Sasa Waefeso 4 tutaanzia mstari wa 13. Waefeso 4:13. Nataka nikufundishe kitu kuhusu huyu Kristo. Mstari wa 13 ndio. Kabla sijafika hapo niseme kwamba Yesu baada ya mtu kumpokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni lazima wewe uliyempokea, hii ni agizo la ufalme na ni mbinu na ni siri ya ufalme, kwamba uanze kumuuliza Yesu, jidhihirishe kwangu, jifunue kwangu, nataka nikujue zaidi ya nilivyokupokea, nataka nielewe ukoje, upande wako wa rehema na neema, upande wa hukumu nikujue, nijue utendaji wako na nguvu zako, udhihirisho wako. Maana unayesoma Biblia unagundua kuna watu Mungu aliwatokea katika namna tofauti, ni kulingana na walivyokuwa na kiu yake, walivyotaka Mungu aonekane, walivyotaka adhihirike, naye akajitokeza. Na Mungu mwenyewe anasema wazi kwamba mimi kwa wakarimu huja kama mkarimu na kwa watu wenye fujo nakuja kama mtu mwenye fujo hivyo hivyo, na watu kwenye neema nao wanakuja hivyo hivyo. Kwa hivyo anakuja katika mfumo wowote ambao amehitajika, na mfumo ulioko ndiye anakuja nao. Haujanielewa? Haleluya, haleluya. Ukitaka muone Mungu kuwa Yesu, nataka nijue utakatifu wako, maombi yako yakaendelea mwezi mzima, utashangaa kitakachotokea maishani mwako. Ni kwa sababu atajitokeza kwa njia ya utakatifu huo uliouliza, na kwa namna atakavyojitokeza utagundua anakuonyesha utakatifu, si kama siku ile ulivyookoka. Utaanza kujua, kumbe siku ile niliambiwa tu amesamehe dhambi, ametakasa, lakini amenionyesha na kunisema nami kupitia neno lake namna alivyo mtakatifu. Nimeogopa. Kwa nini unaogopa sasa wakati ukuogopa mwanzoni? Ni kwa sababu muda huo sasa ameonyesha namna alivyo mtakatifu. Ni kwa sababu gani? Wewe ulimwambia nataka niuone utakatifu wako ulivyo. Haleluya. Mnanisikiza kweli? Ina maana hapa nazungumzia namna ya kukua sasa. Huwezi kuokoka alafu kukaa pale alafu ukasema mama yataenda. Ndio kosa wanalofanya watu wengi. Lazima uanze sasa, Yesu nataka nikujue kwa viwango vingine, kwa utakatifu wako. Sasa ukisema nataka nijue namna ya hukumu yako, ni kweli wewe ni mhukumu mwenye haki? Nataka nione udhihirisho wa hukumu yako ya haki. Wengine watapelekwa mpaka waione kuzimu na jehanamu. Wengine wataanza kuambiwa namna mambo yatakavyokuwa, namna ya kuishi, ili siku hiyo wasiikose mbingu, kwa sababu umeuliza habari ya hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine watataka kujua namna ya uponyaji, uwezo wako wa kuponya, kutakasa na kuinua. Nini? Yesu ukoje katika eneo hili? Nataka nijue zaidi, maana hapa nimeambiwa nimesamehewa, dhambi zimefutwa, jina limeandikwa kitabu cha uzima milele. Lakini kuna vitu vikubwa zaidi ya hivi. Jitokeze, jifunue kwangu, jidhihirishe kwangu. Kadiri unavyoendelea kutamka maneno hayo na kuomba na kutafuta uso wake, atajitokeza kwa namna ambayo hujawahi kujua. Alafu unasikia kuna mtu amekutana na Mungu tofauti na vizazi vyao. Ni kwa sababu alienda hatua ya zaidi, sio kuongoza sala ya toba na kuambiwa umeokoka. Hapana, watu wengi wanabaki pale kwa sababu hawajui kuna mbinu ya kumtafuta Mungu. Ndio maana niliwatumia andiko kama mliona kwenye simu zenu leo. Nilikuwa nimelisoma Jumapili nikakosa nukuu yake. Nikasema Samueli wa kwanza, Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 kwamba mtafuteni Mungu na nguvu zake. Kwa hivyo utaanza kuona kwamba kama wewe utaanza kutafuta Mungu na nguvu zake, haleluya, anaweza akatokea mpaka ukaogopa tena. Sema, Mungu kumbe yuko hivi. Kumbe Mungu anafanya hivi kazi. Ukamtafuta, ukatafuta uso wake. Siku moja unapita kwenye daladala, unaingia kwenye daladala, ukikaa karibu na wagonjwa wanapona. Unaanza kugundua kumbe Mungu ana uwezo kiasi hiki. Lakini ulipookoka ulikuwa hujui hayo.
Ulikuwa unaogopa tu wachawi, si nini vitu kama. Lakini baadaye unaanza kugundua Mungu ana uwezo. Wakati mwingine utaanza kuona uwezo alionao dhidi ya nguvu za giza. Kwa sababu umeenda hatua. Mnanisikiza vizuri kweli?
Amina.
Sio kwamba umebaki pale, umeenda hatua ya kuanza kuuliza, je, kale ka utendaji wako kinyume na ufalme wa giza unafanyaje kazi? Nataka nione uweza wako katika jambo hili. Ndio imeandikwa. Unajua mtu ambaye anataka kujua anauliza. Ndio Bwana, imeandikwa kama Petro alivyouliza. Tumekufuata, tumeacha yote. Tutapata nini? Watu wazuri hao. Kwa sababu bila shaka Yesu alimwambia mtapata mara mia katika maisha na wakati ujao ufalme wa milele. Lakini ni tabia ya kutaka kujua nini. Na ndio hivyo maombi lazima yawepo ya kuuliza, Yesu, nataka nijue uweza wako. Hata kama alikuponya magonjwa. Unaweza kutaka kujua, nataka nione uwezo wako katika kuponya. Sio umeniponya tu mimi. Nataka nione watu wakipona ili nijue uwezo wako zaidi. Nidhihirishe kwamba unaweza kunitumia au kutumika na mtu kwa kiwango hicho. Na ndio maana watu wamtafutao Mungu baada ya kuokoka huenda haraka sana kukua kiroho na kufanya mambo makubwa. Ni kwa sababu wanatafuta uso wake.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama mnanielewa. Kwamba utafute uso wake. Nataka ujidhihirishe katika eneo hilo. Na hivyo utaanza kuona Yesu anajitokeza kwa viwango vingine. Na kuna watu walimtafuta Mungu akaja live uso kwa uso.
Amina.
Anakuambia nikaona chumba kimewaka kama vile siwezi kuona, macho yangu yanakuwa kipofu sasa. Maana amekuja kwa nuru. Sijawahi kuona, anasema na nuru yake haifikiki. Anasema anakaa kwenye nuru isiyofikika. Sasa mtu amemuomba Mungu alafu Mungu akatokea katika mfumo wa nuru isiyofikika. Na anatokea chumbani hivi, anamtokea moja kwa moja. Anaanza kushangaa, hawezi kuona, hawezi kuongea. Mimi Yesu nimekuja. Ukimfuatilia huyu mtu alitafuta, aliomba, au sivyo ni mtu ambaye amekuwa kwenye imani potofu na ameharibu watu wengi, mfano kama ni imani za mashariki, alafu Mungu anazidi kumtokea ambane kwenye kona hii ya aokoke. Anakuja kwa uwezo wa ajabu, kiwango cha ambacho hawezi kustahimili mpaka ikana ile imani aliyonayo.
Amen.
Unanielewa kweli? Sasa tukishaokoka, tukitaka tukue, ni lazima tumuulize Mungu, jidhihirishe. Yesu, jifunue. Kama umeshindwa kukaa unakaa kwenye kiti. Haleluya. Ukiona umebana unakaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Maana inaweza kuwa ni rahisi pia kukaa kwenye kiti. Kwa hivyo ni lazima ufike mahali utafute uso wake Mungu kutaka kujua sasa nimempokea Yesu, ndio imetosha au la? Nataka nimjue sana. Na imeandikwa ndani ya Biblia Takatifu.
Amen.
Unajua kwa nini watu hawasongei kiroho? Kwa nini watu hawakui? Wakishaongoza sala ya toba na rehema na wokovu ile, wanaishia pale, wanasema tunamjua Mungu. Sisi ni walokole. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi tunamjua Mungu. Kimuuliza unamjuaje? Niliokoka. Nini? Ndio sala ya toba. Ha. Ndio kuendelea huko. Ndio kumjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwingine atasema nataka sana nijue namna Mungu alivyo muumbaji. Atakupa picha moja tu ya Yerusalemu mpya. Sio ile unasoma kwenye Biblia, akupeleke tu uone. Sasa huu mji uliumbwa kwa namna hii, dhahabu tu, hakuna madini tu, hakuna mchanga wala udongo wala nini. Basi unaanza unatoka kule macho yako fresh na unaelewa kwamba Mungu ni muumbaji. Ule mji sijauona mji kama huo. Hata nilivyosoma sivyo ninavyoelewa. Kwa maana amejitokeza kwa namna isiyo ya kawaida. Lakini inatokea tu mahali ambapo mtu ambaye amempokea Yesu anaanza kuuliza, nataka nikujue sana.
Amen.
Nikujue zaidi, si ndio? Nataka nikujue zaidi, nikufahamu sana. Yesu, jidhihirishe kwangu, nijue ulivyo. Haya maombi yakiwepo, utapata neema, utafika mbali. Wokovu wako ndani ya miezi mitatu utakuwa kama mtu umekaa kwenye wokovu miaka 20, na ni kwa sababu ya kasi unayokuwa nayo, ni namna unavyomtaka Mungu ajidhihirishe. Kasi ya mtu inakuwa vile vile. Ukitafuta kwa kasi kubwa, na kasi ya kukua inakuwa vile vile. Mtoto wa miaka 2 kwenye wokovu anaweza kumshinda mtu wa miaka 30 kwenye imani. Ni kwa sababu maombi yake yalielekea kutaka kumjua aliyempokea na uhalisi wake na udhihirisho wake maishani mwake.
Na ndio maana si kila mtu ameokoka anakuwa amekuwa kiroho. Na si kila mtu ambaye anaenda mahali anafundisha mafundisho mazuri anakuwa amekuwa kiroho. La, ni bidii yako kumtaka Yesu ajidhihirishe kwa viwango vingine na umjue sana mwana wa Mungu aliye hai. Hebu soma, hebu mstari wa 13. Waefeso 4:13. Tusome tu usikie. Soma mke wangu, soma.
Nasema,
Ongeza sauti.
hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Umeona sasa? Kumfahamu sana. Kumfahamu sana. Sio kumfahamu. Amesema sana, lugha nyingine hiyo.
kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Yes. Amen. Hiyo ni nzuri. Hallelujah. Hata kumfahamu sana mwana wa Mungu. Anasema, yangu anasema that it might develop, ili tupate kukua, until we all attain oneness. Ili tupate kufikia umoja katika ile imani, in the faith and in the comprehension of the full and accurate knowledge of the Son of God. Yangu inasema ili tufikie ule ukamilifu na utimilifu wa kumjua. Yangu haisemi kumfahamu, knowledge ni kumjua, kumjua sana mwana wa Mungu. Hiyo kuongozwa sala ya toba unakuwa umemjua, tosha kumjua tu. Lakini kumjua sana ina hatua. Ya kwanza kumwambia sawa, nimekujua, lakini Bwana nataka nikujue sana kwa mapana marefu, kina, katika ukuu wako, nijue namna ulivyo wewe Mungu, wewe Kristo, nikujue sana. Na kadiri utavyoanza kuomba ndivyo Yesu ataanza kujidhihirisha kwamba anataka kuonyesha kwamba namna ulivyomjua sivyo utakavyomjua tena. Anaanza kuongeza viwango vya ufahamu wako juu yake mwenyewe. Nataka nikufundishe kitu. Haleluya. Watu husema mimi nimeokoka lakini nimeshindwa kuomba, sijui cha kuomba. Haya ndio maombi haya ya kushinda jamani, ya kusema nikujue sana. Haya nayo kabisa mtu ashindwe, anasema niko tu kanisani, mimi hata huwa sijui, hata kwangu nyumbani sijui kuomba. Kweli? Hata kusema tu hapa sema Yesu nataka nikujue sana. Hiyo inashindikana.
Amina. Amina.
Itakuwa na matatizo yako tu. Hata kusema tu Yesu nataka nijue namna unavyoponya wagonjwa, hiyo tu inakushinda. Unataka uongee maneno ya Kiingereza, Kifaransa.
Amina.
Unasikia watu wanasema hivi, sio? Unajua mtumishi, hata mimi sijui kuomba. Unajua Kiswahili? Kisukuma, Kijita unakijua? Sasa shida nini? Kinyambo unakielewa? Sasa kwa hiyo unashindwa tu kuongea, Bwana nataka nikujue. Hata kurudia mara 7, nataka nikujue sana mwana wa Mungu ali hai. Ndio nimekupokea juzi, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimerejea katika nyumba yako. Nataka nikujue sana kuliko ilivyokuwa mwanzoni mwa safari yangu. Hiyo mtu anashindwa kuifanya. Watu wanakuwa ni wazembe, wala ugali tu. Uzembe. Hayo hayahitaji Kiingereza wala shule. Nataka nikujue Bwana, jidhihirishe kwangu. Yesu nimekupokea, lakini bado sijakujua sana, nataka nikujue. Hiyo tena nasema kwamba tutafikia ile hali ya kumjua sana. Kumbe tunavyoendelea kukua, ndio maana unasikia mtu anasema kwamba Yesu alikuja chumbani mwangu tukaongea. Na alikuja saa ngapi? Na unashangaa alikuja akaongea naye na akaondoka. Mimi nasema kwamba nilimpelekwa na Yesu angani akasema nami. Wengine wanapelekwa kwenye mapango, kwenye mizimu, mnakimbia kwenye vichaka usiku wamelala. Ndio mbio zao.
Amen.
Haleluya. Wakati wengine wanapelekwa mbinguni makapaone, wewe unapelekwa kwenye vichaka, kwenye majaruba, unakimbia huko, oh, wachawi hao wamevaa makaptula sio. Unaona watu wako kwenye hali hizo. Lakini kuna wengine hapa duniani, hapa hapa tulipo, nao wanaona mbingu. Ni kwa sababu maono yao ya kumtafuta Mungu yanatofautiana. Wengine walishatosheka na dini yao. Wengine wanasema tumjue sana Yesu. Wanapoongea hivyo anajitokeza, anajidhihirisha kwao, anaonyesha mambo yaliyo mema, anaonyesha mpaka mwisho wao ulio mzuri kuliko mwanzo. Ni kwa sababu wanamtaka Mungu ajidhihirishe. Sasa haya maombi utahitaji shule.
Amina.
Shule gani sasa? Iko wapi? Mwanza mjini au kijijini? Hii ni shule ambayo iko tu kwenye moyo wako.
Kwamba Yesu, nataka nikujue. Hata ukiongea kwa lugha ya kwenu, nataka nikujue. Basi anajitokeza. Na ukirudia mara kadha, anasema hakuna aombaye mkate akapewa nini? Jiwe.
Amen.
Akiomba samaki apewe nyoka. Na je, nyinyi mkimwomba Roho Mtakatifu baba yenu hata wapa? Si zaidi? Ina maana kwake ukiomba kitu ukishakazia anakujibu vile ulivyosema. Nataka niuone nguvu ya ufufuo wako, ile iliyokutoa kaburini. Nimesikia kwamba kuna nguvu ilikutoa kaburini Yesu. Wewe ulisema utakuja mara ya pili. Nataka nione nguvu yako ya ufufuo. Ukiongeza maombi hayo ndani ya mwezi, utauona ufufuo wa Mungu. Utashangaa siku moja unapita mahali alipo mtu amejikunja miguu kabisa, kama bakora bakora zimejikunja kuangalia nyuma mbele, hana miguu. Unashangaa unapita pale inaanza kunyoka, inajiumba. Anakuambia ndio nguvu yangu hii ya kufufua hii. Ilinitoa makaburini, hii inatoa mifupa na kuunga na mtu anatembea upya. Utaanza kugundua kumbe hii ni nguvu ya ufufuo. Yes. Ulitaka wewe, amekupa, amekufunulia, amekudhihirishia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mtu anakuambia sasa nini? Ati nina ufunuo. Bwana aliniambia, wananiloga. Sasa huo ndio ufunuo. Wewe umetoka wapi wewe? Umezaliwa nchi gani? Ati badala ya kutafuta ufunuo wa Kristo ni nani? Na waliniloga. Hey. Nabii naye amesimama anasema, yani wewe walikuloga, walipeleka nguo kaburini. Mjinga huyu. Nabii wa wapi? Mwambie mtu habari ya Kristo alivyo na uwezo juu ya makaburi. Alifufuka kutoka makaburini. Mwambie alivyo na uwezo juu ya wachawi. Mwambie Yesu alivyoweza kutoka makaburini, kwenye kaburi na akatoka akiwa na umbo la rohoni. Mwambie mambo kama hayo. Alafu mtu aweze kuona ufufuo wa Kristo katika maisha yake.
Amen.
Unisikilize vizuri, nasema namna utakavyoweza kuomba ndivyo Mungu ataanza kujidhihirisha kwako. Anasema kwamba nanyi mtafikia kumjua sana mwana wa Mungu. Sawa sawa. Yangu inasema hivyo, nikwambie kitu hapa. Yangu inasema hivi, that we might arrive at really mature, ili tufikie, yani tufike, sio tufikie, tufike katika ule uhalisi wa nasema mature manhood, yani maana yake ule ukamilifu wa utu wa Kristo, the completeness of personality, ule utu wa Kristo ambao anasema kwamba si mwingine lakini kila kiwango cha ukamilifu wa Kristo mwenyewe.
Amen.
Mnaweza kufika mpaka mkawa kiwango cha ukamilifu wa Kristo mwenyewe. Ni kutokana na namna mnavyoomba. Niwaambie watu wa Mungu, mkibadilisha maombi mkasema nataka tumuone Yesu kwa viwango vingine, mtamuona tu. Ndivyo ilivyo. Nataka ujifunue kwangu. Nataka udhihirishe kwangu mpaka nisiogope chochote, mauti wala mashetani wala chochote. Nisiogope chochote. Ukimwambia Mungu hivyo, anakuja kwa mfumo uliotaka wewe. Hivyo hivyo. Nataka nione ukarimu wako. Utaanza kuona analeta ukarimu. Ukarimu, ukarimu. Sasa umetaka ukarimu wake uone ulivyo. Mungu wa ajabu huyu. Hakuna Mungu kama huyu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ukimuomba anakuletea masharti, si ndio? Kwanza haombwi. Ukimuuliza kitu anakuletea masharti. Toa mtoto kafara, si fanya hiki. Mjinga huyo. Lakini huyu Mungu wetu ukisema anataka ukarimu wako, hakuambii lete sadaka ili nikupe ukarimu. Anaanza kufanya ukarimu mwenyewe. Alafu anajua, Mungu wetu ni mkarimu kweli. Amenikarimu, amenikirimu. Ni kwa sababu uliomba hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba tutafikia utu na ukamilifu ule wa Kristo. Anasema the measure of the stature of the fullness of the Christ and the completeness found in him. Anasema tutafikia kimo na cheo cha Kristo na utimilifu unaopatikana ndani yake. Kumbe Yesu ana utimilifu ndani yake. Tunapompokea mara ya kwanza hatuujui. Haya, haya, haya. Naomba niweke Biblia chini ili nikueleze kabisa, yani nifikie hapo hapo. Kumbe tunapompokea Yesu, tumempokea yeye ni Bwana na Mwokozi. Jina limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kesi zetu zimefutwa zote, lakini hatujamjua hata ukamilifu ulio ndani yake, hatujajua. Haya, haya, haya. Kwa hivyo lazima uanze kumwambia Mungu, nataka Yesu nikujue, nataka Yesu nikufahamu, nataka nikuelewe kuliko nilivyokujua tangu nimeokoka mimi. Ni kweli ni muda nimekiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikasikia amani, Haitoshi. Nikasikia furaha, haijatosha hiyo. Nikasikia uvimbe umeyeyuka, bado. Nataka nikujue sana na ukamilifu ulio ndani yako. Maana ule uungu kamili ulio ndani yako, ule uungu kamili. Na ndio maana watu ongoza sala ya toba ila hawabadiliki kwa sababu hawajafikia uungu wa Mungu. Haya, haya, haya. Haleluya. Hawajafikia utimilifu ulio ndani ya Kristo. Na kufundisha maombi nayotakiwa kuyaomba. Haleluya.
Amen.
Katika kumtaka kumjua Yesu sana baada ya wokovu wako. Natamani mngenielewa.
Amen.
Haleluya. Na unaanza kuelewa kwamba hatuna muda wa kufundisha watu mashetani. Si ndio? Wachawi, si ushirikina. Wani? Tuwafundishe watu namna alivyo Kristo, namna alivyo Bwana. Sikiliza. Hatuna muda wa kufundisha namna tulivyo sisi pia. Hapana, mimi sina muda wa kufundisha namna nilivyo mimi. Hiyo haikuhusu. Wewe muone Yesu kupitia mimi, lakini sitaki kufundisha kuhusu mimi, nataka nifundishe Yesu aliyenileta hapa na aliyekuokoa akuleta hapa. Tunataka kumjua sana yeye. Tujue viwango vya uungu wake na ukamilifu ulio ndani yake. Mwenye kiu atapokea maji ya uzima. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu mnisikilize vizuri. Haleluya. Hasa ninyi ambao ni wageni. Sawa eh? Haya mafundisho nimeweka kwa ajili yenu. Hao wanayajua, nimewafundisha sana, hao wanaelewa. Nimeyaleta tu kwa sababu yenu na sitabadilisha. Nataka kwanza watu wakue. Ingawa tufikie mahali ambapo utakapoanza kuambia watu niko pale lile kanisa, wanasema twende. Twende, twende. Chonde chonde tunaenda. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho nataka kukielewe. Kumbe ile sala ya toba, rehema na wokovu haitoshi. Tenga muda, ili kanisa liko wazi. Njoo, tafuta uso wa Mungu. Tafuta, hata ukitaka kukesha kesha. Mtake Bwana. Mwite Mungu. Taka kumjua Yesu. Sasa wewe fikiria mtu amekuja kwenye imani mara ya kwanza, alafu aanze kufundishwa atafute wabaya wake. Atakuwa anaota ndoto za mazimu, wachawi, washirikina, kwenye mapango, nini, anaona tu watu wa ukoo waliokufa. Ni kwa sababu ameambiwa atafute wabaya. Na unachokitafuta kitapatikana kwako hivyo hivyo. Lakini akija akaambiwa kama ninavyosema hivi, mimi nakufundisha mwezi huu mmoja tu upite ukiomba maombi haya ninayosema leo, utaona kitachotokea kwako. Wataanza kuuliza, dada, uliokoka lini? Maswali gani haya? Maana tunaona nini? Yaani namna ulivyomshika Mungu si kawaida. Tuambie umepita njia gani? Unawaambia njia ni nyepesi. Nilimwambia Bwana nataka nikujue sana, naye amejitokeza katika maisha yangu. Ni rahisi. Kumbuka hapo sijazungumzia Roho Mtakatifu, nitaizungumzia Jumapili. Hapo hujaomba habari za kujaza Roho Mtakatifu. Hapa tu ni kusema nataka nikujue wewe Yesu uliyeingia humu ndani. Nisikae na wewe humu ndani huku sikuelewi. Nataka nijue uweza wako, mamlaka yako, nguvu zako, udhihirisho wako, utisho wako, uweza wako, utendaji wako, namna unavyoweza kutenda kinyume na wengine wote. Wewe nataka nikujue vizuri. Nifikie kiwango cha utu wako. Anaposema tukifikia ukamilifu ulio ndani yake, ukamilifu huo unakuta hauna dhambi, hauna uchafu, hauna hila, hauna vitu vya ajabu. Ni ukamilifu ambao ukisikia ni ukamilifu, hakuna dosari. Eti mtu anaweza kuwa mpaka aujue ukamilifu ulio ndani ya Kristo, na akiujua naye anabadilishwa anakuwa mkamilifu. Haujanielewa ninachozungumzia? Yaani akiujua ukamilifu ulio ndani ya Kristo naye anabadilishwa anakuwa mkamilifu. Laiti na mimi ningefundisha mafundisho haya nikiwa ninaokoka mchanga. Sikufundishwa hayo, ila mimi nafundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amenifundisha alafu na mimi sasa nafundisha sasa. Zaidi, zaidi. Sasa sikiliza, endelea, usimalizie hapa. Haleluya. Fikiria. Sasa nimekujua, nataka zaidi. Nimekunywa chai kikombe kimoja, niongeze vitatu, ndio maana yake. Niongeze vitatu. Naona hapa tumbo halijajaa, nataka lijae, nikipiga hivi kama ngoma, ndio maana yake. Nataka nisikie tumbo linazungumza lenyewe.
Kwa maana nimekunywa kimoja ukaniongeza vitatu, hivyo nimefika vinne. Kibali cha Bwana kinakaribia tano. Kwa hivyo nataka nikujue sana Bwana, nasikia unawapa watu kibali. Wewe ni Mungu mwenye kibali. Nataka ujidhihirishe kwa habari ya kibali. Nipe kibali. Si wewe ni Mungu? Si wewe ni mfalme? Si wewe ni Baba? Nataka nikujue sana. Nataka nikuelewe. Nataka nikufahamu. Kadiri unavyoomba yale maombi, inajitokeza vile vile unavyoomba. Kwa hivyo njia nyepesi ya kukua kiroho ni kumwambia Yesu, nataka nikujue sana. Na naomba usikome kusema hiyo, ukasema hasa mimi nishamjua sitaki. Usiwahi kusema hivyo. Kiswahili chako kibadilike.